Karibu Tuzo Online.
Kwenye michezo, tuende kwenye engo ya michezo. Bwana Simba, najua ulikuwa unafuatilia kinachoendelea katika Network, lakini tunataka kujua Simba ambayo ulioiacha na Simba ambayo umeikuta leo ni Tanzania. Je, unaweza ukaitofautisha vipi?
Simba niliyoiacha na niliyoikuta bado sio Simba yetu. Bado tunajenga timu.
Tunajenga timu ya solo.
Yani kama umeona zile pasi, yani pale bado. Yani bado watu hawajazoeana. Kwa hiyo kama mtu una makasiriko yoyote, mtu yoyote una roho mbaya, bado yani sindano bado haija kuingia. Na niwaambie watu, kila unayemuona anapenda michezo, chimbuko lake ni Simba.
Ya solo.
Hizi za ndani nakupa. Kila unayemuona anayependa michezo, chimbuko lake ni Simba.
Yebisa bango.
Watu wanazungumza kwamba pale juu mmekaa kwa muda.
Unajua sisi hatuongei kwa maneno, tunaongea kwa vitendo kama Chasambi. Wewe unazomea, mtu anaweka mkwaju. Jana wamepona wagonjwa 377 bao la Chasambi.
Ni kweli.
Muhimbili hapo.
Ni kweli.
Sawa, lakini uko karibu pia na familia ya WCB Wasafi. Na hapa kulikuwa na story nyingi Wewe ni member kabisa, mwanafamilia.
Sio karibu, mimi ni mwanafamilia.
Hapa kati kulikuwa na story nyingi kuhusiana na Mbosso kuondoka WCB. Wewe umezungumza naye kama mwanafamilia, pengine kujua labda shida ni nini na kipi kinaendelea kama mwanafamilia, sasa tuambie.
Rais kishaongea. Rais kaongea, milango iko wazi, dogo ana adabu, ana heshima na sisi wenyewe tunampenda sana. Rais kishaongea. Akishaongea rais hamna kutia neno. Akiingia sehemu rais hamna kuingia tena.
Afya njema, uongozi mwema, umjalie uchaguzi unaokuja uwe wa amani na salama, na umjalie kupita kwa neno la miaka 5 tena. Mwenyezi Mungu umjalie afya njema, yeye na baraza lake lote la mawaziri, yeye na kila kiongozi wake ambaye kwamba atapita. Mwenyezi Mungu tujalie katika nchi yetu amani na salama, utuondolee vurugu, wenye fikra mbaya za kuchafua amani Mwenyezi Mungu watokomeze, wenye nia njema na sisi Mwenyezi Mungu utuletee. Mwenyezi Mungu ndugu zetu waliopata ajali Kariakoo, Mwenyezi Mungu wajalie kupona haraka, na wale ambao kwamba wametangulia mbele zako Mwenyezi Mungu ajalie makazi mema, Mwenyezi Mungu ajalie pepo, uondolee adhabu ya kaburi, wakinge na kila aina ya matatizo ya akhira. Mwenyezi Mungu tuliokuwepo hai, Mwenyezi Mungu tujalie amani na salama. Mwenyezi Mungu ukuze uchumi wetu, Mwenyezi Mungu tuondolee madhila, Mwenyezi Mungu tuepushie watu wenye nia mbaya, Mwenyezi Mungu tuletee marafiki waliokuwa wema, washikamane na rais wetu. Mwenyezi Mungu mjalie rais wetu washauri waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu mjalie nguvu katika ulinzi wake. Ya Tanzania Mwenyezi Mungu usijalie amani na salama, zifanye kazi kwa weledi, zifanye kazi kwa amani na salama, uziepushie na kila aina ya majanga, uziepushie mitihani ya ajali. Mwenyezi Mungu wahudumu wake wajalie amani na salama kwa rehema zako Mwenyezi Mungu na baraka zako, birahmatika ya arhamar rahimin. Waandishi wetu wa habari Mwenyezi Mungu wajalie wafanye kazi kwa weledi, Mwenyezi Mungu wajalie amani na salama, wajalie vyombo vyao vifanye kazi kama vinavyotakikanwa. Mwenyezi Mungu waepushie kila aina ya shari, wajalie kila la kheri.
Mwenyezi Mungu tunakuomba, wewe ndio wa kukuomba, hatuna mwingine wa kukuomba. Amani ya nchi hii kwenye dhamana yako. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri, tuepushe kila la shari.
Amina. Amina.
Kijana wetu ambaye tumempokea, Mwenyezi Mungu mjalie amani na salama, mjalie kazi zake ziende salama, alipoteleza umumkinge na kila aina ya husuda. Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri, umwepushe kila la shari. Kila mwenye ubaya naye Mwenyezi Mungu ubadilishe usiwe ubaya tena. Mwenyezi Mungu mnusuru na kila aina ya ubaya, bali umjalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu muongoze katika njia iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu mjalie umri mrefu wenye manufaa. Mwenyezi Mungu mjalie maarifa mazuri. Mwenyezi Mungu muondoshe kila aina balaa, umkinge na maradhi mabaya, umkinge na kila aina la jambo baya. Mwenyezi Mungu mjalie kila la kheri, awe karibu na watu, awe ni mpenda watu, aelewane na watu, yeye na ndugu zake na wananchi wote kwa ujumla. Mwenyezi
Bana, binti yangu wa kwanza. Mitandao sio rafiki sasa hivi, siposti sana wanangu. Huyu kala nyumba kama tatu za vijana wa mjini. Mpaka namuona kafika hapa na bado anasoma, ala kufanyia pesa usome.
Naomba niwalete kuna Bashari.
Sawa. Na huyu binti wangu wa pili naye kala nyumba tatu nne, bado anasoma, ala kufanyia pesa asome. Sawa. Some.
Ni uzazi kwenda mbele.
Sogea hapa tuzungumze. Subiri, bado naendelea shehe.
Wako wengi sana.
Mimi shehe.
Uzazi
Shehe.
uzazi kwenda mbele, wengine hawa hapa.
Hadija hajaja?
Kama kliniki ya watoto, ila ndo familia ya ndugu yangu.
Hadija wanangu watatu ni la saba, darasa la saba.
Inuka.
Kwa hiyo hakuruhusiwa kutoka leo. Watoto
Shule.
Mwangalie, mwangalie babako utamuona nyumbani.
wa darasa la saba kwa kutoka. Hawa ni matwinsi Bashar na Basam. Huyu ni Sandra, jina la Mama Dangote.
Mama Dangote. Yes.
Unajua ukimpenda mtu si mnafiki. Niliahidi mtu wangu wa nitakayempata tampa jina la Platinum au la mama yake. Kwa hiyo nilipompata wa kike nikampa jina la Mama Sandra. Ndio huyu wa sita. Hawa watoto wa ndugu zangu.
Sandra.
Kwa hiyo na timu ya watu sita.
Mtoto wa mwenzio ni wako. Hao.
Si posti sasa hivi watoto kwa sababu mitandao sio mizuri, sio rafiki kwa sasa hivi kwenye Dar es Salaam hapa. Na sisi kama Watanzania najua sasa hivi watu wengi wamekuwa wanakosa adabu kwenye mitandao. Haya njoni
Njoni,
Tanguleni kwenye gari.
Twendeni
Watoto ni baraka.
Jamii, nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Jambo la dua ndio muhimu sana, na dua hii ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais, uchaguzi na ndugu zetu wa Kariakoo, kampuni yangu ya Apex Cargo ambayo ndio imeniajiri, na kampuni yetu ya Tanzania, kampuni ambayo inafanya kazi nzuri sana, na ndio ndege ambayo ukipanda juu ukishuka upo kwenu. Nilikula usiku Guangzhou, nao asubuhi niko Tanzania. Kwa hiyo kama ni mfanyabiashara kweli, zingatia neno mfanyabiashara kweli, lazima upande Tanzania. Yaani hii haipingwi. Kama kweli ni mfanyabiashara kweli na kweli unaenda na muda, lazima upande ya Tanzania.
Ndiye makamu.
Ukiona mtu apande ya Tanzania, huyu ana mambo yake, huyu sio mfanyabiashara. Na sisi ambao tunakaa China, kampuni yangu yote 100% wanapanda ya Tanzania, na watu ambao ninawapokea mimi wanapanda ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa unakuja China, nipigie simu yangu, nitakuelekeza wapi visa unapata, wapi ndege unapata, na ndege ya kupanda ni moja tu. Haiwezekani Mtanzania ukahudumie nchi ya mwenzako jirani wakati nchi yako haina uchumi.
Ni kweli.
Kwa hakikisha umekuza uchumi wako, na ili ukuze uchumi wako ni kuhakikisha unapanda ndege yenu, unachangia uchumi wa nchi yenu. Sasa haiwezekani leo unakwenda sehemu unaposti nchi zingine unasifia wakati upande ndege yetu, alafu wewe unasema ni chawa si wa nani wa nani. Wewe ni mnafiki. Haiwezekani umpende mama usipende vitu vyake.
Hamna uzalendo.
Ukimpenda mama basi penda na vitu vyake. Hakikisha umeunga juhudi za mama, na juhudi hizo ni kuhakikisha Mtanzania yoyote unatumia vitu vya nyumbani.
Mimi nikisafiri hapa nanunua makorosho, nanunua asali na nazo China. Na kule natumia asali, hata ngozi yangu ni ile ile. Watoto wengi, lakini kuniona kama mtoto mdogo kwa sababu bado natumia vitu vya nyumbani. Niwajuze watu ambao mko Tanzania, kama una ndugu yako yoyote yuko nje ya nchi, hakikisha unamwombea dua. Hata kama amuongei, mpigie simu sasa, mwambie ndugu yangu nimekusamehe, ninakuombea dua. Maisha ya nje ni magumu sana, watu wana hali ngumu sana, na kuna wengine wanatamani kuja hapa. Kuja hapa sio rahisi. Tiketi ya Tanzania tu Guangzhou ni bei sana.
China.
Ni kiwanja Mbagala, ni nyumba Chanika. Kwa hiyo kuja huku sio rahisi. Kwa hiyo kuna watu huko pale wanatamani kuja huku kuwasalimia, mtu kaacha mke wake huko, lakini hana nauli ya kuja huku. Kwa hiyo kama una ndugu yako yoyote yuko nchi yoyote, muombee dua sana. Hata kama mlitoka hapa mkawa muongei, muombee dua sana. Hali ni mbaya sana, hatuwezi kuyaongea kwa sababu unaambiwa kila binadamu ana mapungufu yake. Usiongee aibu za wenzako, na wewe una aibu zako. Lakini dua ndio muhimu. Hakikisha una ndugu yako, jamaa yako yuko nje ya nchi, muombee dua sana. Na niwajuze waandishi wa habari, wapeni elimu hii ili ufanikiwe. Kaa karibu sana na ndugu zako, kwa sababu kila kitu duniani utachagua, kila kitu utachagua, lakini ndugu, mama, wazazi ni agizo la Mungu. Hauwezi kuchagua ndugu. Ilipangwa we ni mdogo na ikapangwa we ni mkubwa. Kama unaona ndugu yako hafai, basi kaongee na Mungu ubadilishiwe ndugu. Na kama unamkataa ndugu yako, maana yake wewe hauko sawa na Mungu. Kwa jua mtu ambaye anamkataa ndugu yake analana sana, laana kubwa sana, na huwezi kufanikiwa. Hata ukifanikiwa maisha yako ni ya mang'amng'amo tu. Kwa hiyo hakikisha umempenda ndugu yako, hakikisha unasaidia ndugu zako, hakikisha mtihani wote wa ndugu yako ndio mtihani wako. Mimi nawashukuru sana na ninawapenda sana. Mimi ni kijana wa Apex Cargo, ni kampuni bora ya usafirishaji mzigo kutokea China, na niko hapa kwa likizo ya wiki 2 au wiki moja na.